Karibu sana mtazamaji wa Mazoea Media. Bana, tunayo story kuhusiana na beki wa Simba Che Fondoh Malone ambaye amezua jambo klabuni hapo ambako mabosi wa klabu hiyo wamegawanyika pande mbili kuhusu ishu yake. Star huyo raia wa Cameroon alikuwa na msimu bora sana wakati anaanza msimu wake wa kwanza, lakini sasa msimu huu baada ya makosa ambayo yameyafanya katika baadhi ya mechi, mabosi wa klabu hiyo wamemkalia vikao. Mabosi wa Simba wamegawanyika kwa sasa kuhusu beki huyo ambaye walimuita mezani kwa nia ya kuanza mazungumzo ya kuongeza mkataba mpya. Mkataba wa sasa wa Simba na beki huyo Mkamerun unafikia tamati mwisho wa msimu huu, na baada ya kumalizika kwa msimu uliopita Simba ilimweka katika orodha ya wachezaji watakaoongezewa mapema mikataba yao ya kuitumikia klabu hiyo. Hata hivyo, makosa ambayo beki huyo ameyafanya katika baadhi ya michezo ya Simba msimu huu yameushitua uongozi wa timu hiyo ambao kwa sasa umeamua kusimamisha kwanza mpango huo wa kumwongezea mkataba mpya ili wajadiliane kwa kina kupata mwafaka mmoja. Habari ambazo tunazo ni kwamba kutoka kwenye moja ya vigogo wa juu kutoka klabuni hapo zimefichua kuwa kumekuwa na mgawanyiko wa mitazamo baina ya uongozi huo kuhusu beki huyo ambaye walimsajili mwaka 2023 akitokea Coton Sports ya kwao nchini Cameroon. Tangu alipotua Msimbazi, Che Malone amekuwa mchezaji tegemeo wa kikosi hicho katika nafasi ya beki wakati akitumika zaidi katika kikosi cha kwanza chini ya makocha tofauti tofauti. Msimu wa kwanza alikuwa akiunda pacha na beki mkongomani Henock Inonga ambaye alitimkia FAR Rabat ya nchini Morocco baada ya msimu kumalizika, na hivi sasa amekuwa akicheza sambamba na Abdulrazak Hamza na wakati mwingine akicheza na Karabo Chamu kwa uzuri kweli. Una maoni gani Hamza ambaye amekuwa pia kwenye wakati mzuri kweli kweli, pengine una maoni gani kuhusiana na Che Fondoh Malone kubaki kuondoka Msimbazi kama ambavyo viongozi wamegawanyika? Hii ni Mazoea Media, subscribe kama bado, baki hapo hapo.